Arifiwa kuwa kikosi cha Telkom Orange ambao ndio mabingwa watetezi wa michuano ya mpira wa magongo klabu bingwa barani Afrika wameahidi mashabiki wao kuwa wataliibua taji hilo kwa mara ya tano mtawalia. Na kama Moses Wakhisi anavyoripoti, mabingwa hao watetezi hawajapoteza mechi hata moja katika ubingwa ambao unaoendelea, na hivi leo walilaza timu ya Sliders mabao 4 bila jibu.
Upinzani mkali unazidi kudhihirika katika michuano ya kuwania taji la klabu bingwa Afrika, na kwenye siku ya sita mechi ya kwanza ikawa ni kati ya mabingwa watetezi Telkom Orange dhidi ya Sliders mahasimu wao wa Kenya. Huku wakitafuta taji lao la tano mtawalia, Telkom Orange walianza mechi hiyo kwa kasi, na baada ya dakika 8 ikawa ni mchezaji wao Jacqueline Wangechi na bao lao la kwanza. Hiyo ikawa ndio bao la kipekee katika nusu ya kwanza, lakini baada ya mapumziko kina dada wa Jos Openda wakamakinika zaidi. Maureen Okumu akatoa bao la pili dakika 4 pekee baada ya mapumziko. Muda mfupi baadaye Jacqueline Wangechi akaongeza bao lake la pili likiwa ni la tatu la mabingwa watetezi, huku mechi ya Sliders ikizidi kufifia. Katika dakika ya 64 ikawa ni Audrey Maido na bao la 4 na la ushindi kwa Telkom Orange. Matokeo ambayo yanazidi kuwapa motisha na Telkom Orange ambao wanajaribu kushinda taji lao la 9.
This cup is ours, especially on home turf. We cannot afford to take anything less other than the cup, and we're also ready to tackle them.
We knew very well that everybody was coming to wrestle the championship from us, and we also ready to make sure that we defend it effectively.
Katika mechi tofauti ya kinadada, Ghana Police walilaza Tanzania mabao 10 bila jibu, huku Sharkia ikishinda mechi yao 6-1 dhidi ya Weatherhead. Ubabe wa timu ambazo zinashiriki katika michuano hii itazidi kujulikana pale timu hizi zitakaposhiriki katika michuano ya nusu fainali, na hapo ndipo ambapo utapata kutambua mbivu na mbichi. Moses Wakhisi, KTN Michezo.